Kuwa inawezekana. Sasa wewe ukisema Msigwa tapeli, ukisema si hivi, si ukiongea na vijana wangu unajidanganya bure tu. Utarudi kwa T.R.Msigwa kama una VVU. Una ujanja. Una ujanja. Tuna watu wengi Arusha, si Mwanza, si wapi, mpaka mkojo ya punda tunajua. Lakini wanachemka, wanarudi kwa T.R.Msigwa. Kwa hiyo sema kwa kiasi, chambo cha Wazanzibari. Ukisema bila kiasi, nitakunyamazia kimya. Utashindwa kupata ufumbuzi. Si jambo dogo kuondoa mstari wa positive. Si jambo dogo. Katika sayansi ya wenzetu walichokifanya wao na kusema haiwezekani, ni mwili wametengeneza lugha kuwa inaandika, yani inaacha kumbukumbu, memory kwa lugha yao. Maana yake hata kama virus wakiwa hawapo, wewe bado mwili wako utasoma kwa wewe ni positive. Hata kama virus wako zero kiasi kwamba hawaonekani kupitia mashine ya viral load, lakini bado utaambiwa unatakiwa kuendelea kula ili ufe, dawa uziache mezani. Tunachofanya kuishawishi kwa hoja, si kuishawishi tu, hapana, kuiambia mamlaka husika Mtanzania awe huru kutumia dawa yoyote yenye faida na yeye, na dawa yenye faida na yeye ambayo ni huru na salama ni 4A9. Ndio njia pekee ya kuimarisha mfumo wa kinga na kinga zikawa madhubuti ili tupige hatua nyingine katika safari ya maisha. Kwa unaweza kuongeza kinga tu, virus wakawa hawasomi kwenye mashine ya viral load. Hakuna sababu ya kuendelea kutumia dawa nyingine wakati virus huna. Ni lugha za baadhi ya watu kwa kutetea kisichokuwa na nguvu kusema virus wamejificha. Niliwahi kumuuliza waziri mmoja, nikwambia, huoni aibu kuniambia vitu vya kienyeji? Unaposema virus wamejificha, una ushahidi gani unaweza ukanithibitishia kuwa virus wamejificha au virus wamevaa gamba au wameingia kwenye mifupa, ili na sisi tuweze, kama tumeweza kuwaondoa kwa kiwango kikubwa hicho wakawa hawaonekani kutokana na mashine tuliotumia, ni vyema ukatueleza mwenzetu umeona kwa kiwango gani au kwa mashine gani, ili tuzidishe mbinu au kasi ili tuweze kumaliza, ili mtu awe huru katika safari yake ya maisha. Ni swala linawezekana. Kufeli kwako si wengine wote wamefeli, haiwezekani. Kupata kwako si wengine wote wamepata, ni swala haliwezekani. Kuna mwingine kaimba mziki takriban nyimbo zaidi ya 100 ngapi huko, lakini maskini ya Mungu kaja akapewa gari na mtoto wa juzi anaimba mimbo, hata ukisikiliza hujui analenga nini. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa juhudi na maarifa, lakini ukashindwa kupata, na mwingine akapata pasipo kutumia nguvu ambazo wewe umetumia. Kwa mtazamo wangu, anayetoa zaidi kwa mmoja kati ya hao wanaopata ni Mungu peke yake. Si maarifa ya mtu, si uwe kipaji cha mtu, si taaluma ya mtu. Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, elimu haihitaji umri. Unaweza ukawa ni kijana mdogo ukawa na maarifa makubwa au na elimu kubwa. Utawala hauhitaji umri. Unaweza ukawa kijana mdogo kama DRC Congo, Joseph Kabila alikuwa ni mdogo. Kuna wazee watu wazima sana pale Congo wamepigania Congo wakati ikiitwa Zaire, hadi sasa inakuja kuwa Congo. Lakini Mungu alitaka Kabila atawale pale, ametawala. Baba yake amekuwa mwana